Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia waziri mwenye dhamana hiyo Dr. Dorothy Gwajima imewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kiasi cha shilingi bilioni 43.4. Wizara hiyo imewasilisha leo Mei 30 mwaka 2022, bunge likiwa linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma na likiwa ni bunge la 12 mkutano wa 7 na kikao cha 33. Wabunge wameanza kujadili na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii niliyoipata hivi sasa hivi na kuichangia wizara hii ilo mbele yangu, na kwa mara yangu ya pili bunge hili lako tukufu kuendelea kuchangia hii leo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa na hali ya uzima na afya na kunijalia kwamba hivi sasa hivi nimesimama niweze kuichangia wizara hii ya maendeleo ya jamii, wanawake na watoto na mambo mengine. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wangu Samia Suluhu Hassan kwa kupiga mwingi. Hii wizara nasema ilikuwa ina wizara ambayo imo pamoja na Wizara ya Afya, lakini rais wetu akaamua kuitenga baina ya Wizara ya Afya na wizara hii ya Jamii na Maendeleo makusudi ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mama nampongeza sana, na hawa watu ambao waliowaika hapa, Mheshimiwa Waziri na naibu wake, wanafanya kazi vizuri ili waweze kufika hapo mbele tunapopataka. Mheshimiwa Spika, kwa kuendelea kuchangia, mimi niendelee kuchangia kuhusu suala kwanza la wanawake. Mheshimiwa Spika, wengi wabunge wenzangu wamechangia mambo mengi, mambo mazuri tu ambayo waliochangia, na kila atakayesimama hapa anachangia masuala ya wanawake na watoto kuhusu unyanyasaji pamoja na ubakaji. Mheshimiwa Spika, sisi wanawake tuliokuwemo humu ndani ya nchi au ndani ya Tanzania hii, kwa kweli tunapata matatizo makubwa sana. Na kuna wanawake ambao waliokuwemo ndani ya majumba wanahangaika usiku na mchana na hali zao duni, wa maskini, wengine wameolewa lakini na wengine wanakuwa wajane. Mheshimiwa Spika, mwanamke mwenye mume hivi sasa hivi amekaa kwa mumewe kusema kwamba mimi naomba stara ili nistirike, nitizame hatima yangu inakokwendea. Mwanamke huyo anakwenda zake kuuza machungwa au mboga au anakwenda kwenye ujasiriamali wake kujitafutia riziki. Mwanamke huyo akirudi, mwanamke huyo pengine maji hana ndani akayatafute. Mwanamke huyo cha kukila hana, kasha kinunua huko alikokwenda kuuza matunda yake. Anakuja anapika mboga yake, anaupika ubwabwa wake, anamaliza shughuli zake na anategemea mume wangu hapa akija ndiye nimfurahishe. Mheshimiwa Spika, mwanamke yule akesha kukipika chakula kile, na jinsi wanawake sisi tunavyowapenda wanaume, basi Mwenyezi Mungu alivyotujalia sisi wanawake tunawapenda wanaume. Nisifiche hili neno lipo. Mwanamke anapika chakula anaiweka sahani, Mheshimiwa Spika, nzuri, kaipambia wali. Ule wali anaupika ule, kule kwetu linawekwa tandu juu. Analichukua tandu anamwekea mumewe pale. Kaipika mboga yake vizuri, kaiweka pale, kila kitu chake. Kile kitu kimetokana na mwanamke, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, anakuja mume anamkaribisha uzuri mumewe, wanakuja wanakula pale ili wenyewe wanaendelea kuzungumza mazungumzo yao baina ya mwanamke na mwanamume ndani ya nyumba. Lakini bado wanawake wananyanyasika. Yote hayo anayoyafanya haonekani kama yeye yule mwanamke si lolote si chochote. Mwanamume anaweza akatafuta nyumba ya pili au ya tatu, mkewe lo ndani alomwekea lile tandu akaona si lolote si chochote. Mheshimiwa Spika, wizara hii naiomba Hii wizara yako leo, wizara yetu naiomba hichi kitu kiwasimamie wanawake vizuri, kiwajengee uwezo wanawake, na kama kuna uwezekano, mimi nazungumza siku zote, wapate mafunzo ili hao wanawake wajue vipi vya kukaa ndani na kuhusu familia zao. Lakini Mheshimiwa Spika, la pili nalo nalizungumzia kuhusu watoto wetu jinsi wanavyonyanyasika ndani ya majumba, ndani ya maeneo, ndani ya mashughuli zao wanamokwenda. Mheshimiwa Spika, kuna wengine watoto wananyanyasiwa kwenye maskuli au vyuoni, walimu wao wenyewe wanawanyanyasa watoto. Lakini mbaya zaidi inosikitisha, Mheshimiwa Spika, baba yake mtu alomzaa kasheke watandu na mkewe, jioni yake anakwenda kumfanyia kitendo kibaya mwanawe mwenyewe alomzaa. Mheshimiwa Spika, kweli hii haki? Hii inakuwa sio haki. Anafanya kitendo kilichokuwa si kizuri kwa yule mwanawe au watoto wake, anawafanyia mambo siokuwa na maana, na anamfanyia yule mwanamke kwa juu ya mapenzi alionayo, haoni hasikii kwamba mimi huku mume wangu ataingia ubavu wa pili, ende akazuru wale watoto kwa vitendo vibaya. Kalala buherwa msaa 20, mwanamke hana habari, baba mtu anakula vitu kwa mtoto. Mheshimiwa Spika, kweli hili suala, kweli haki hii, Mwenyezi Mungu kweli yuko radhi kufanya vitendo kama hivi? Kwa hiyo jamani, wizara itusaidie, kwa sababu akenda akisema mtoto anatishwa. Juzi tu hapa mtoto kalawitiwa na babake mbele na nyuma, akamwambia huna suala, huna ruhusa kusema, na ukimwambia mamako basi sikununulii dhahabu wala sikupi harine wala sikupi nyumba. Mtoto kashindwa kusema, anamwambia nitakuchinja au nitakuua ukisema. Kafanya tendo hilo, mwanamke kuja kugundikana kwenda kusema kwa mama, kamwambia we mama, kampiga mwanamke, kakapigwa mpaka kasema hichi nichi nini. Mtoto yule kashamhangaikia na baba kutambulikana, kinu kenda mbio dunia hii unakimbia unaenda wapi? Kashakamatwa na sasa hivi yuko kwenye mikono ya sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sheria ya watoto ambao wananyanyasika ingawa imewekwa kwa mtu mbakaji atiwe ndani kwa muda wa miaka 30, mimi naiona hii kidogo. Na kama atapewa hii miaka 30 huyu mbakaji huyu, kama atapewa hii miaka 30, basi ahasiwe kwa ile shindano. Akishahasiwa kwa ile shindano, yule atakuwa hana nguvu, na atapotoka huku nje adabu atakuwa kaipata kwa muda wa miaka 30. Kahasiwa, hana nguvu, hana kitu chochote, amekaa yeye kama boya. Mtu kama huyo anakuwa anaitwa chapa upunga ulale. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako, asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji.